Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yameendelea kwa siku ya leo, nikiweza kukusogezea hapa uweze kujua kunani huko katika ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, ambapo kuna mwendelezo kwa siku hii ya leo, ambapo umeweza kushuhudia hapa nazungumzia timu za ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara zikiweza kushuka dimbani. Ukiweza kuzungumzia hii ni pamoja na ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, Young Africans pamoja na Simba katika zile mbio za ubingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Leo pia kuna michezo ambayo imeweza kuendelea na mimi hapa nimekusogezea msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Utakwenda kujua imekuwaje, imefikia wapi, nani atakwenda kubeba taji la ligi kuu ya soka Tanzania Bara, kwa sababu Simba na Yanga bado zote zina nafasi kubwa kabisa ya kuweza kupigania ubingwa huo. Sambamba wanapishana pointi ngapi utakwenda kujua, na michezo mingapi wanapishana utakwenda kujua. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, jua kwamba kuna taarifa ambazo zitakuwa zimeweza kukupita. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu neno jekundu lililoandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media. Karibu tuzungumze yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha Young Africans. Young Africans na Simba Sport Club, unafahamu ya kwamba hawa ni washindani wakubwa katika ligi kuu ya soka Tanzania Bara, ambapo wenyewe katika ligi kuu ya soka Tanzania Bara misimu ama michezo ambao walikuwa wameweza kuibakisha ilikuwa ni michezo hapa nazungumzia kwa upande wao wote wawili walikuwa wana mchezo mmoja mkononi ambao hawakuweza kucheza wenzao kipindi kile wanacheza wao walikuwa katika mashindano ya kimataifa. Sasa Young Africans ilikuwa uwanjani kwa siku ya jana ambapo alicheza mchezo wake wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara na kushinda kwa magoli 4-0, ambapo leo hii pia Simba Sport Club ambaye alikuwa uwanjani muda sio mrefu, ambapo yeye ameweza kumaliza akiwa zake pale na magoli yake 3-0 mara baada ya kuweza kushusha kichapo kizito kabisa kwa Tabora United, akiwafundisha wengine namna ya kuweza kula asali ya Tabora pale, unaona bana, ambapo mechi hii ilikuwa inagubikwa na hapa nazungumzia tambo nyingi sana, watu wakisema ya kwamba watakwenda kufanya ubaya ubwela. Sasa kimekwenda kujulikana. Hapa nazungumzia kile kilichoweza kutokea. Sasa nimekusogezea msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara mara baada ya mchezo huo, ambapo Simba na Young Africans wapo nafasi ya ngapi? Tutakwenda kujua hilo. Nafasi ya 16 ipo Ken Gold akiwa na alama 6, nafasi ya 15 Kagera Sugar akiwa na alama 11. Hawa ndio wanashika mkia, muda wowote wanaweza wakashuka kwenye ligi kuu ya soka Tanzania Bara kama wakiendelea na utaratibu wao. Lakini nafasi ya 14 ambao watakwenda kucheza playoff ni Pamba akiwa na alama 12, Tanzania Prison naye akiwa na kucheza playoff akiwa na alama 14. Lakini ambao wako salama kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara, nafasi ya 12 Namungo akiwa na alama 17, nafasi ya 11 Coastal Union alama 18, nafasi ya 10 KMC alama 19, nafasi ya 9 Dodoma Jiji akiwa na alama 19, nafasi ya 8 JKT akiwa na alama 19, nafasi ya 7 Mashujaa wakiwa na alama 19, nafasi ya 6 Fountain Gate wakiwa na alama 20, nafasi ya 5 Tabora United akiwa na alama 25, nafasi ya 4 yuko Singida Black Stars akiwa na alama 33 michezo 16, ukiweza kushuhudia hilo. Lakini kwa upande wa Azam FC michezo 16 magoli 17 kwa ujumla akiwa na alama 36. Lakini kwa upande wa Young Africans nafasi ya pili akiwa na jumla ya idadi michezo 16 alama 30, alama ziko 42 magoli 30. Lakini kwa upande wa Simba Sport Club wenyewe wana mabao 29 huku pointi zikiwa ni 43. Ukiweza kushuhudia Hapa michezo ambayo iko nayo Simba ni 16 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo Simba Sport Club pamoja na Young Africans wanazidiana pointi moja, ambapo Simba anamwacha pointi moja tu. Hapa nazungumzia mpinzani wake ambaye ni Young Africans ambaye anashika nafasi ya pili, lakini nafasi ya tatu ambaye ni Azam ana alama 36, ukiweza kushuhudia takriban alama 6 ili kuweza kumfikia Young Africans ambaye iko nafasi ya pili, lakini alama 7 ili kumfikia Simba Sport Club. Kwa hiyo ndio msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ambao nimekusogezea. Weka maoni yako katika upande wa comment.